Mimi bado sijaoa, bado niko single zaidi hata ya Alikiba.
Bado uko single zaidi ya Alikiba. Kipi hasa kinakupelekea kuwa single mpaka muda huu?
Bado sijajipanga sababu mimi sio matofali cha kwanza. Maana ngoja ngoja umiza tumbo blaza. Maana unaweza ukasema nasubiria, afu kageuka subira, subira ni dawa ya tumbo.
Kwa unajipanga kwa lipi hasa?
Yaani
Kitu gani unachokifanya ambacho kinasababisha uchelewe kuoa?
nitaoa muda si mrefu. Unajua hata sasa hivi naweza kaenda nikamchukua mke nikamweka ndani nikaongea na familia wakanielewa.
Mchumba unaye lakini?
Mchumba yupo sababu wanawake ni wengi sana hapa duniani kutusaidia sisi wanaume.
Sijakataa, wanaweza wakawa wengi, lakini mchumba unaye?
Asante. Mchumba yupo blaza.
Unaye?
Naye kabisa hadi kwa sasa hivi ananiangalia kwenye online.
Vipi, unaweza ukatutajia jina lake?
Jina lake anaitwa Dunia Nzuri Sana.
Ndio. Eh bwana, mambo vipi?
Salama kiongozi, naitwa Kiato na Mguu, nakaa A ya kwanza AE, klasta ya 9 kwa 19.
Eh bwana, kama ulivyoweza kusikia majina yake, anaitwa Kiato na Mguu. Kiato na Mguu maana yake nini?
Yaani hauwezi ukatembea miguu peke wakati una pea nyingi za viatu ndani au sokoni.
Kama unavyosikia mtu anasema huwezi ukatembea.
Hauwezi ukatembea miguu peke wakati una pea nyingi za viatu ndani au sokoni, kuna pea nyingi sana za viatu.
Sasa pea za viatu ambazo ziko sokoni unazipataje? Kama
Kwanza wewe mwenyewe ukitembea miguu peku lazima watu wakuhisie jamaa vipi hana viatu. Ndio maana ikaitwa Kiato na Mguu kwa jina langu kama hilo.
ina maana mtu akitembea peku anaonekanaje?
Yaani anaonekana kama vile mwe uchizi, mwenda wazimu.
Mwenda wazimu ni mtu ambaye yukoje?
Yaani ni mtu ambaye hajielewi yani. Sababu mtu mzima lazima utembee na kiato.
Okay, poa. Nafikiri umeweza kumsikia na kumuelewa vizuri ndugu yetu kama anavyosema. Okay, poa. Sisi ni BG Online TV, tumekuja kutembelea, tumepata fursa ya kuongea na wewe leo. Tungehitaji kujua vipi umeoa?
Mimi bado sijaoa, bado niko single zaidi hata ya Alikiba.
Bado uko single zaidi ya Alikiba. Kipi hasa kinakupelekea kuwa single mpaka muda huu?
Bado sijajipanga sababu mimi sio matofali cha kwanza. Maana ngoja ngoja umiza tumbo blaza. Maana unaweza ukasema nasubiria, afu kageuka subira, subira ni dawa ya tumbo.
Kwa unajipanga kwa lipi hasa?
Yaani
Kitu gani unachokifanya ambacho kinasababisha uchelewe kuoa?
nitaoa muda si mrefu. Unajua hata sasa hivi naweza kaenda nikamchukua mke nikamweka ndani nikaongea na familia wakanielewa.
Mchumba unaye lakini?
Mchumba yupo sababu wanawake ni wengi sana hapa duniani kutusaidia sisi wanaume.
Sijakataa, wanaweza wakawa wengi, lakini mchumba unaye?
Asante. Mchumba yupo blaza.
Unaye?
Naye kabisa hadi kwa sasa hivi ananiangalia kwenye online.
Vipi, unaweza ukatutajia jina lake?
Jina lake anaitwa Dunia Nzuri Sana.
Ndio. Dunia Nzuri Sana ni jina la mwanamke hilo?
Dunia Nzuri Sana jina la mwanamke blaza.
Brother, hapana, tuweke wazi.
Hamna, ni kweli blaza.
Je, unaye au huna?
Yupo, sio matunda ya dunia blaza.
Lakini ukiangalia umri unasogea brother, sijui unasubiri wakati gani kuoa.
Si unajua. Tutaoa tu blaza. Maana hata wiki ijayo naweza nikaoa, hata kesho naweza nikaoa, hata usiku naweza nikaoa.
Hata usiku unaweza ukaoa. Na vipi hapa kambini kuna kasumba ambayo inaendelea, vijana kuoa mapema sana. Kijana na miaka 13, 14, 15 unasikia shakuwa na mke. Sijui kwako hilo likoje?
Ni kweli. Hiyo ni sahihi sababu ni uamuzi, kila kitu kinaenda na uamuzi. Maana mbele ya kuwa kocha lazima uwe muamuzi, mbele ya kuwa kiongozi lazima uwe nani kiongozi bora, uwe na uamuzi bora. Maana saa hizi kwanza nashukuru sana mmekuja kunitembelea leo. Maana mimi kwa siku ya leo nahisi kama vile na bahati sana. Maana kuna hoja moja nilikuwa changia pale kwenye bunge la Nyarugusu Camp ili tuweke nani simenti kambi nzima kutokana na hizi tope. Lakini hapo walikwepesha kidogo viongozi pale wakasema hiyo mada kwanza chana nayo maana tope nyingi sana. Saa hizi hali sio nzuri maana hadi ng'ombe imezama huko kwa tope huko.
Okay, poa, mimi sijakataa huko, sijaenda lakini nitaenda. Swali langu kubwa ni kwamba kipi ambacho kinakupelekea kutokuoa mpaka muda huu?
Kutokuoa swala ni ile ile. Yaani kutokuoa maisha yako vizuri blaza. Unajua vijana sasa hivi kizazi cha mapiano blaza. Yaani tunaenda faster kama maragi ya Mbeya, yani maji mara moja.
Ndugu mtazamaji, nafikiri unaendelea kumsikiliza ndugu yetu. Wakumbushe tena watazamaji, jina lako nani tena?
Naitwa Mguu na Kiato jamani.
Mguna.
Hata hivyo ni jina langu la kwanza, bado na majina kama 12 kama mtume wa Yesu.
Tungehitaji kujua majina yako matatu.
Jina la pili naitwa Simenti.
Simenti kwa nini? Simenti kwa nini?
Yaani simenti, yani jina la yani simenti, yani kitu kigumu yani.
Kitu kigumu.
Yaani kitu kigumu sana yani.
Ina maana wewe ni kitu kigumu.
Kitu kigumu sana.
Sasa kuna jambo lingine ambalo linaendelea na jambo ambalo linapelekea vijana kuchelewa kuoa hapa kambini.
Chelewa kuoa.
Jambo lenyewe ni kwamba vijana wanatumia sana vileo. Sijui kwako wewe likoje hilo jambo?
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nimechelewa kuoa hadi leo.
Nilikuwa pangilia nioe hata mwaka kesho, lakini hadi naona zaidi ya mwaka kesho sitooa tena. Nitajipanga panga, nitaoa mbeleni kidogo.
Mbeleni kidogo, vipi miongoni mwa hao vijana ambao wanatumia vileo na wewe uko miongoni?
Miongoni yao nipo sababu kuna sometimes siku zingine unajichanganya hata kidogo. Unajua bana, dunia ya leo, vijana leo bila mambo ya nani ya kidogo kidogoni hauwezi ukaishi blaza. Lazima kichwa kikae sawa. Sababu kichwa kikibaki empty sasa yani mtu mzima amekuvua nguo zote alafu tembee uchi, sio kweli.
Hivi wewe kilevi gani unachokitumia?
Yaani mimi natumia sana gini, bampa, sapora hizi.
Ndio.
Napiga piga hadi nani nambari 1 hizi ile kidogo kidogo na boost, lakini sio sana kivile kiongozi.
Nambari 1 ndo nini sasa?
Yaani ni pombe ambayo inaitwa pita mbele yani.
Pita mbele.
Ili uione. Ni kweli basi.
Vipi wewe unaishia pombe tu, sigara ugusi au?
Sigara waga na boost. Waga na boost hadi majani sita haya, sigara za kawaida. Unajua vijana leo, si unajua vitu vingi lazima tuchangamshe kichwa. Si unajua wazee wetu hadi wenyewe walipitia huko.
Majani sita ndo sigara gani?
Yaani ni sigara ambayo yani inazidi hata shikata.
Inaitwa kwa lugha nyingine inaitwaje?
Yaani kwa lugha yani inaitwa yani moshi mkubwa, yani ni sigara kubwa sana.
Moshi mkubwa. Huoni kama
Yaani moshi mkubwa yani. Sigara za wazee hizo.
vizuri sana.
Alafu mimi bado kijana sana.
Wewe bado kijana sana lakini unatumia sigara za wazee.
Za wazee. Alafu sijazeeka, lakini unaweza kuniona kama mzee lakini bado kijana.
Kwa hiyo kama unavyoona, unaona kama hilo jambo linaweza likakupelekea au ndo jambo linalokupelekea kuchelewa kuoa.
Hamna, ni uamuzi wangu tu mwenyewe na akili yangu. Maana tuko kwenye ulimwengu sasa, tuko yani tuseme tuko kwenye nyanyua mguu na mimi niweke mguu, ndio sasa hivi ndio kipindi chenyewe hichi hapa. Dunia imechangamka sana. Yaani dunia imechangamka sana na mapiano.
Nyanyua mguu niweke mguu, maana yake nini?
Yaani wewe, yani inuka mimi nikae. Au sogea tukae.
Inuka nikae. Mpaka hapo bado sijakuelewa ina maana gani?
Yaani ukinyanyua mguu na mimi naweka mguu. Yaani ukikaa mimi nasimama, ukisimama mimi nakaa.
Mpaka hapo bado hatujaelewa. Tungetaka ndugu mtazamaji aweze kuelewa.
Haujaelewa? Ile elewe maana
Inua mguu niweke mguu, maana yake nini?
yaani anapotoa hatua na mimi nakanyaga hapo hapo kwenye hizo hatua.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Sasa huoni kama ina madhara au huoni kwamba hilo jambo linaweza likakuathiri? Na wewe unalichukuliaje hilo jambo? Unalionaje wewe kuendelea kuvuta sigara hizo ulivyodai, kutumia vileo, na ukiangalia umri wako ndio huo unasogea, kuoa bado, hivyo vitu huoni kama vinakuathiri?
Ni kweli. Hiyo vitu mimi naona kwangu ni kawaida, maana nilianza bado na miaka 7. Hadi leo, yani miaka ishaenda kibao, yani tuseme hadi 2024. Vishaenda mambo kibao sana kichwani. Yani kichwa, yani mirija ya kichwa yani ina mambo kibao hapa, yani na mashoti kati kibao nini za huku. Ni basi tu.
Na vipi, hujawahi kufikiria kuacha?
Mimi kufikiria kuacha, nitakapoamua kuingia kanisani niwe mchungaji ndio nitaacha moja kwa moja.
Ndio. Tutegemee mwaka gani utakaoingia kanisani?
Yaani mimi nahisi kuingia 2026 kanisani nitakuwa vizuri sana.
Ndio. Hapo ndo utakuwa umeacha kabisa kuvuta, kunywa pombe.
Nitakuwa sinywi pombe, nitakuwa sivuti sigara yoyote, yani nitakuwa natembea na Biblia tu kama mchungaji.
Kwa hiyo unategemea kweli utakuwa mchungaji?
Nitakuwa mchungaji tena mzuri sana.
Na kwa nini usiache sasa hivi?
Mimi kuacha sasa hivi, maana nikiwa mchungaji nitaambia wengine waache wakati waendelee, kila mtu na starehe yake kidogo lakini.
Kwa unawashauri nini vijana waendelee kuvuta au wafanyeje? Kwa maana mpaka hapa ilipo wewe hujaoa.
Yaani sawa.
Wewe yani unasema unajipanga, lakini tunavyoona kweli unajipanga kweli na unatumia hivyo vyote vileo.
Sasa yani kwa siku ya leo nitakavyoshauri vijana wenzangu, yani ambaye ana kichwa asikie na ambaye ana sikio alisikie hili neno.
Ndio.
Yani ina maana kwamba ni hivi, tunavyotumia vilevi vyote vile, yani kilevi ni kilevi, lakini ukitaka kuamua kuacha ni wewe, ukisema uendelee ni wewe. Maana unaweza kumwambia mtu nishaacha pombe, alafu kesho kanikuta nimeelewa zangu, niko mianzi ya hatari kama kawaida yangu.
Kwa upande wako unafaidi nini kwenye vilevi? Kitu ambacho unakifaidi.
Mimi kwenye vilevi hakuna kitu ninachofaidi. Kwanza mimi nikilala bila kulewa nahisi kama nasumbuka sana kitandani.
Kuna tetesi kwenye kijiji chenu kwamba unakunywa inafika mpaka stage unalala kwenye mitaro. Ili jambo wewe unaliongeleaje?
Hilo jambo ni la muhimu sana, maana yaani hata kama kuna mtu kabisa anataka kuja kunitafuta nyumbani atanikosa. Huyu jamaa amelala wapi? Lakini mimi nikiamka pale iwe saa 4 ya usiku, saa 9 kwenye mfereji, kumbe zimeruka, najua nyumbani ni huko.
Huoni kama ni fedheha ya kulala kwenye mifereji?
Hamna, unajua hii dunia, yani huko tunapoenda mbinguni huko, yani kila mtu anaenda na roho yake.
Wewe una uhakika mbinguni tunaenda?
Yaani tungekuwa tunazikwa wawili, haki ya Mungu mimi ningezikwa hata na nani? Na Yesu ningezikwa naye Yesu mimi.
Wewe unamwamini Yesu?
Yesu simwamini sababu Yesu mimi sikumuonaga, nimuona kwenye picha.
Sasa mi kitu ambacho nataka kukuuliza, wewe unachukuliaje ili jambo la kunywa na kulala kwenye mitaro? Unachukulia jamii ambayo imekuzunguka wanakuchukuliaje?
Unajua jamii yani zunguka, naiambia hivi kila siku, kila mtu ana uamuzi wake. Ukiona mimi nimeelewa sana, wewe niache tu. Yaani hata kesho ningekuta unadumu hata la gongo, wewe nipe tu nende zangu. Maana nimejiamulia mwenyewe. Yaani nikisema sasa hivi, ewa sinywi sasa hivi, sinywi. Sababu kuanzia asubuhi asha kunywa mizinga zaidi ya 400 ya gongo. Na hadi sasa hivi sijanywa hata pegi hata moja. Siona kama ni maajabu, nimeamua kwa mfano kwa leo.
Hivi huoni kama hiyo hali inaweza ikakupelekea kukosa mwanamke kabisa?
Hiyo hali mwanamke lazima apatikane, sababu mwanamke haijalishi kama mimi ni mlevi au nani mvuta sigara. Sasa ni upendo tu na mapendo yake.
Una uhakika mwanamke atakupenda mwanaume unayelala kwenye mitaro?
Lazima nipende sababu Yesu amenipenda kwa upendo, lazima mimi nimpende kwa upendo, kwa moyo mmoja.
Kwa hiyo unataka kuniambia na mimi siku moja nijaribu au?
Yaani ni wewe tu na uamuzi wako blaza. Yaani sikushiki mkono, sikushiki mguu, sikushiki kichwa, wala sikushiki, yaani hata nafsi yako siruhusi kuishika.
Nataka kukuuliza vipi, uwaga unajisije, unafeel vipi kipindi ambacho umeipiga hii?
Kipindi ambacho nimepiga hiyo hapo. Hiyo hapo ni sigara ya kawaida kwa sisi vijana tu kazi.
Ndio.
Ni sigara ya kawaida nikiwa navunja mawe, nikiwa nabeba mawe, ni sigara ya kawaida.
Ndio.
Maana inaniongezea nani appetite fulani hivi, nguvu kazi.
Kwa hapo hapo ningehitaji kujua shughuli gani unayoifanya, unashughulika na nini?
Yaani mimi nafanyaga kazi nzito nzito sana.
Kama kazi gani?
Kazi za kubeba zege, mawe, kokoto, nini, vitu kibao blaza, naweza nikabeba hata jeneza ya mtu mmoja mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unahisi hizo kazi unazofanya ngumu ndo zinakupelekea
Lazima nipate hivyo vitu sababu ndio vitu ambavyo vinanipa mimi amsha popo kwenye kazi. Amini blaza.
Kwa hiyo unaamsha popo pindi unapokuwa umepiga na ukinywa ndo unaamsha popo.
Yaani sinaona ni kinywa. Yaani ni kinywa ni tofauti na kazi. Yaani ni kinywa sifanyi kazi. Lakini mimi nikivuta zangu nafanya kazi. Yaani hapo kuna vitu viwili tofauti. Yaani hapo sasa kuna mvua na jua.
Ni aina gani ya sigara unayoitumia kama unataka kwenda kufanya kazi zako hizo ngumu?
Sigara ninayotumia mimi yaani ni sigara yani ambayo ni sigara kali tu, yaani sigara kali. Ipo sigara kali hadi madukani huko. Kuanzia Makere, Mvugwe, zipo madukani sigara kali.
Uhisi kama hizo sigara kali ni hatari kwa afya yako?
Hizo sigara ni hatari kwa afya yangu kama sili, lakini kama nakula nini matunda nini matikiti nini ni freshi.
Kwa hiyo wewe matunda unayatumia sana
Matunda ni yaani kwanza matunda ni muhimu sana kwa mwili wangu, japokuwa mimi mwembamba kama mbao.
kweli?
Kweli blaza.
Kwa hiyo unahisi matunda yanaweza yakapelekea kabisa usipate athari yoyote kutokana na hivyo vileo?
Yaani lazima sababu ingekuwa tu kunenepa, ingekuwa nenepa zaidi hata mjomba.
Siongelei kunenepa, naongelea athari ambazo unaweza ukazipata kutokana na hivyo vilevi unavyotumia.
Asali. Hivi vilevi havina athari yoyote. Maana vina athari yake kwanza, kama leo tarehe 1 hadi tarehe 1 lazima vikuletee athari, lakini kama leo unakunywa, kesho unapumzika, kesho kutwa unapumzika, kesho kutwa yake unakunywa, yaani unakuwa unajipa ile shift, yani zamu. Sababu mimi kiongozi nakunywaga pombe zote, yani kuanzia nani Kayoga, Gongo, nani kuna pombe inaitwa Mgorigori, unaijua blaza? Kuna pombe inaitwa Murau, unaijua blaza?
Hatujui.
Kuna Gini, kuna Sapora, kuna Kapita Mbele hiyo, kuna Igo, kuna bia, kuna makesi, yote mimi nakunywaga.
Sijui. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kichwa kimoja kinachangia vilevi vyote hivyo, ndio maana naona leo naweza nikanywa gongo, kesho nikanywa gini, nachanganya kidogo kidogo.
Ndio.
Maana mimi nikinywa gini nasikia tumbo inakuwa fresh. Inaniua kwanza madonda tumbo yote tumboni. Inaua madonda tumbo tumboni gini.
Kwa hiyo gini zinaua madonda tumbo.
Yaani madonda tumbo yote tumboni yanaungua.
Kwa hiyo sisi tunaougua madonda tumbo tutumie gini.
Nyinyi mkitumia hizo hapo lazima ujisikie tumbo iko vizuri, unaenda chooni hata mara 12 kwa siku. Hata mara 24.
Kwenda hapo sitakuwa mgonjwa tayari.
Hamna tayari ndio inatoa nani mafuta nini uchafu wa tumbo nini.
Kweli?
Maana ile ni dawa.
Okay, poa. Ningehitaji kujua changamoto gani unazozipata pindi unapolewa mpaka kupoteza fahamu unalala kwenye mtaro. Changamoto gani unazozipata?
Yaani mimi yani kipindi nalewa, yaani nilikuwa najisikia bado stimu hazijapanda kichwani. Nahisi tu ni nywe zangu, ni nywe zangu. Ninapokunywa sasa zinatembea kwenye kichwa. Yaani zikichemka, zikichanganya, ndio ile nasikia mtu namna gani vipi amelewa amedondoka. Maana mimi ishanitokea sio mara moja wala mara mbili, mara tatu, mara nne. Zaidi hata mara sita.
Mara 12, mara 24 ishanikuta hiyo.
Kwa hilo swala la wewe kudondoka na kulala kwenye mitaro unalichukuliaje wewe?
Yaani mimi kwangu naona ni kawaida. Yaani ni kawaida, ubaya ni kufa tu.
Kwako wewe ni kawaida, ubaya ni kufa.
Yaani ubaya ni kufa tu. Maana kifo ndio kibaya.
Kweli?
Si Israeli anakuja.
Sasa hujawahi kuibiwa au kupoteza vitu pindi unapokuwa umelewa mpaka kuzima?
Hamna. Sijawahi kuibiwa wala kupoteza vitu.
Ina maana wewe ukitaka kwenda kunywa pombe unaendaga huna kitu chochote.
Mimi naendaga na hela yangu, kunywa. Kama leo ningekunywa kwa hela za watu wengine, maana wamenunua mizinga kama minne, nikamwambia sinywi. Maana mimi nikilewa nalaga hadi mlango wazi, geti wazi. Yaani hata mimi nakuja kuniwangia au kuniibia, yeye mwenyewe anashangaa kwanza, huyu jamaa leo yuko design gani?
Hatari sana, hatari sana. Sasa ningehitaji kujua kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako ni kwamba nataka kujua kutoka kwako ni kwamba vipi kwa siku moja uwaga unatumia shingapi kwenye pombe huko?
Kutoka kwangu. Okay. Yaani kwenye pombe kwa siku moja nikiwa na hela, yaani hata blaza akisema nipe 10,000 saa hizi, 10,000 nipigie hesabu ni mizinga minne kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mzinga 2,000 2,000.
Ndio.
Sasa mizinga minne blaza, nikinywa mizinga tu miwili na kwa zangu fresh. Yaani nikiamka tena asubuhi nikizimua mizinga miwili, siku imeenda hiyo.
Kwa mzinga mmoja bei gani?
Ni 2,000 tu bei ya nyanya.
Kwa hiyo kwa 10,000 unapiga mizinga mingapi?
Yaani kwa 10,000 yani mizinga mitano. Kwa 10,000 mizinga mitano.
Na hiyo mizinga mitano unaigonga kwa siku ngapi?
Yaani tuseme leo nikipiga mizinga miwili nalewa vizuri, yani naenda kulala, nikiamka kesho asubuhi naenda kuzimua na mizinga miwili tena, naenda kulala, unabaki mzinga wangu mmoja pembeni.
Pale unapozimaga kabisa mpaka unalala kwenye mtaro, uwaga umetumia mizinga mingapi?
Yaani pale naoga nimefloat. Yaani hapo naoga nishaingiza hadi kichwa kwenye dumu la gongo.
Kwa kukadiria uwaga ni kama mizinga mingapi?
Yaani mizinga zaidi sana, yaani maana. Yaani hadi kichwa kije kulewa hichi kichwa.
Ndio.
Naoga nishakunywa sana.
Kwa wewe una uwezo wa kuchanganya aina ngapi za gongo kwa siku au za pombe ya?
Yaani za pombe naweza kunywa gine, naweza kunywa sapora, kichwa kimoja hicho.
Ndio. Ndio.
Sio sina kichwa kimoja, sina vichwa viwili au vitatu.
Ndio.
Sapora, gini, gongo, kuna ile namba 1, sample 4 hizo.
Ndio. Ndio. Namba moja ndio pombe gani hiyo?
Yaani ni pombe kali, yaani mkubwa wake na gongo.
Mkubwa wake na gongo.
Na wewe mkubwa wake na gongo naye na mkubwa wake tena, si unajua matabaka. Kuna pombe inaitwa jelo 500.
Okay, poa. Mpaka hapo sisi tumeshukuru kupata hii fursa ya kuweza kuongea na wewe.
Okay.
Sasa kitu kimoja ambacho labda tungekuomba au kukuuliza, ungewashauri nini vijana wenzako?
Okay. Vijana wa leo, maana kila mtu ana uamuzi wake. Maana mimi siwezi kumshika mtu masikio, bwana acha hivyo, au kumshika mkono acha kutumia hivi. Lazima ajiamulie mwenyewe, maana mimi nishaambiwa hadi masikio yamepasuka.
Kwa we, yani we kwa namna unavyoona kwamba utaendelea kutumia mpaka wakati gani?
Mimi yaani kuendelea kunywa vinywaji, lazima ninywe vinywaji.
Ndio. Ndio.
Maana siwezi nikaishi yani kwa dunia leo, yani mimi kwa dunia yangu ya leo siwezi nikaishi bila steam. Bila steam mimi baza siishi.
Ina maana wewe bila kutumia kilevi chochote uishi.
Kama kwenye kiweta kama hicho ukinipa gine 4, mbona naishi nazo hadi kesho basi.
Ndio.